Habari, I'm Junior Talent Tanzania Rider by Max and Cycle Africa. It is guided tour. Ni safari yangu ilikuwa Israeli Jerusalem katika kutembelea makumbusho ya Yesu. Na hizi tunazoziona ni barabara ambazo zimechimbwa chini ya mlima, magari yanapita chini. Na safari yangu ilikuwa kama hivi ya kwenda kutembelea mji wa Jerusalem, mji wa kale, mji wenye historia kubwa ya sisi wa Kristo, mji ambao una historia ya Yesu na maisha ya Yesu, na kaburi la Yesu lipo huko ambako alizikwa, alisulubiwa. Kwa sisi wa Kristo tunaamini Jerusalem ni mji wetu mkubwa wa makumbusho. Pia Israeli ni mji wenye makumbusho ya Kikristo, ya Kiislamu pia na Kiyahudi, na mji ambao umejaa Wayahudi, maana hata dini ya Ukristo imetokana na dhehebu la Wayahudi. Na hizo tunazoziona hapa ni zile treni za umeme ambazo zinatumia nguzo ya umeme ambayo ina nyaya imepita juu ya hiyo treni. Kwa hiyo treni inakuwa inaenda, kuna nyaya ambayo inakuwa inagusa kwenye ile nyaya. Na sasa tumefika katika mji wa Jerusalem, mji wa kale, mji wenye historia nyingi ya Wakristo, Waislamu na Wayahudi, lakini asilimia kubwa imebeba historia kubwa ya Wakristo. Jerusalem, Israeli. Kuna mageti zaidi ya 34 ili kuingia katika mji wa kale wa Jerusalem. Lakini katika mageti hayo kuna mageti mawili makuu ambayo ni Damasco Gate na Jaffa Gate. Na hili ndo Damasco Gate. Damasco Gate kwa Kiarabu tafsiri yake ni Babu al-Mudi, Kiebrania ni Sha'ar Shikem. Ni mojawapo ya milango mikuu ya jiji la kale la Jerusalem. Iko katika ukuta upande wa kaskazini magharibi, ni magharibi mwa jiji na huunganisha barabara kuu inayoongozwa kwa Nablus ambayo kwa Biblia ya Kiebrania ilikuwa ni Shechemu au Sichemu, na kutoka huko zamani kwa mji wa Syria Damasco kama vile jina la kisasa, na Kiingereza ni Damascus Gate, na jina lake la kisasa ni Kiebrania ni Shahar. Baada ya kuingia katika Damasco Gate, kama unavyoona watalii ni wengi sana yani. Na mtaa hapa ambao wamejaa wafanyabiashara wengi. Hii ni Wede Street ambako wafanyabiashara wengi wanafanya biashara zao. Hawa ni makundi ya watalii kutoka China na nchi zingine wakija kutalii katika makumbusho haya. Nadhani wengi tunafahamu vituo 14 vya mateso ya Bwana Yesu kwenye ibada ya mateso. Nilifanikiwa kufika katika kituo cha tatu. Kituo cha tatu katika ibada ya mateso kinasema kwamba Yesu anaanguka na msalaba kwa mara ya kwanza. Na hii ni sehemu ambayo Yesu alianguka na msalaba kwa mara ya kwanza kwa sababu ya uzito wa msalaba, na ni katika kanisa la Katoliki la Kiarmenia ambalo lilijengwa mwaka 1948 na michango ya askari wa polisi. Na hapa ni sehemu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alianguka na msalaba kwa mara ya kwanza akisulubiwa na Wayahudi. Nilifanikiwa kufika hapa na nikabidi nisali niombe kwa Mungu wangu na kumshukuru kwa kunifikisha sehemu hii. Nilifanikisha salama kufika sehemu hiyo, lakini baada ya kumaliza hapo nikiwa natoka kuna kwenye geti kama unavyoona kuna misumari hapa. Kwa bahati mbaya nikateleza nikaanguka, msumari wa geti ukanichoma mkononi, ikanibidi niende hospitali kwa matibabu zaidi.
Left.
Nikaambiwa ili sumu isienee inabidi nichome tetanus, na nikachoma sindano ya tetanus.
As long time. I hate needle.
No, it's not pain. Yes. It's okay.
Na baada hapo nikapima kama mkono una madhara, nikaambiwa mkono upo salama, sijaathirika sehemu yoyote. Nikaendelea na hatua yangu. Sasa tunaelekea Goligota, mahali ambako mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo ulizikwa humu. Hili ni kanisa lakini kaburi lililojengwa karne ya 4 baada ya Kristo na Konstantino. Konstantino ambaye alijenga kanisa hili ni Mrumi wa kwanza kuwa Mkristo ambaye alikuwa mpagani kwa miaka mingi, lakini alisaidia pia kufanya Ukristo kuwa dini rasmi ya Kiroma katika mwaka wa 326.
Mateso yake Bwana Yesu Yalikuwa ya tabu nyingi, lakini Bwana wetu Yesu.
Na ukishaingia katika kanisa hilo, kuna hiki ni kituo cha alama ya madhabahu, ni alama ya sehemu ya huzuni na maombolezo. Kituo hiki kinatukumbusha Yesu alichukuliwa kutoka msalabani na kuwekwa hapo na mama yake mwenye majonzi. Baada ya Yesu alikufa msalabani, Yusufu Arimathaya naye ni mwanafunzi wa Yesu, kwa hofu ya Wayahudi alimwomba Pilato ruhusa ya kuutoa mwili wa Yesu. Pilato aliruhusu, chukueni huo mwili, Yohana 19:38, ambako ulichukuliwa mwili wa Yesu kutoka msalabani na kuwa katika madhabahu hiyo kama unayoiona hapa, ambao watu wanakuja hapo wanakuwa wanainama katika madhabahu hiyo, wanakuwa wanasali. Ya, na mimi nilibahatika kuingia katika madhabahu hiyo, so ikanibidi nifanye kama wenzangu jinsi ambavyo wanafanya. Nikapiga magoti na kuanza kusali, kisha unainama chini unagusisha kichwa kwenye madhabahu ya hapo ndo mwili Bwana Yesu uliwekwa kabla ya kuzikwa, kwamba ulitolewa msalabani na kuwekwa katika madhabahu hiyo.
Mateso yake Bwana Yesu yalikuwa ya tabu nyingi, lakini Bwana wetu Yesu aliyavumilia. Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani.
Ya, nilikuwa nazunguka katika kanisa hilo ili kujua mambo mengi zaidi na kushuhudia, na nikafanikisha kwenda sehemu moja ambako inasemekana kwamba kuna size ya ukubwa wa kichwa cha Yesu, kwamba nikamkuta mfanyakazi wa hapo akaniambia kwa sababu umeumia inabidi uchukue mkono wako uweke hapo. Nikaweka mkono wangu ambao nimeumia. Kwa hiyo kama una shida yako unafika hapo unaomba, unawasha mshumaa, kisha unaendelea na sehemu zingine. Na kama unavyoona foleni ni kubwa sana kuingia katika kaburi la Yesu hapo. Lakini sasa kwa humo ndani hauruhusiwi kuchukua picha, unaingia wewe kama wewe, hauruhusiwi kupiga picha maana ni sehemu takatifu. Kwa hiyo hauruhusiwi kupiga picha, unaruhusiwa kuingia wewe kama wewe. Kama unavyoona hapo ndo sehemu ya kaburi la Yesu ambayo liko humo ndani. Ni sehemu tu ambayo ina wazi, ina simenti, alafu kwa pembeni kuna lile jiwe ambalo Yesu alifunikwa. Ulifungiwa ule mlango ambao siku ya tatu ile mlango ulikutwa haupo Yesu alipofufuka. Kwa hiyo ni kama hivyo unawapaona hapo. Kwa mbali unaonekana hivyo, lakini huwezi kuchukua picha kwa humo ndani. Kaburi lipo katika kanisa na limegawanyika katika vyumba viwili vinavyojulikana kama chapa ya malaika na chumba cha ndani ambacho kuna kaburi. Kuna taa 43 ambazo zinawaka usiku katika chumba cha kuzikwa. Kaburi limefunikwa kwa jiwe la marumaru ambalo ni juu ya mitandao mitatu inayoonyesha ufufuo wa Yesu baada ya siku tatu cha kifo chake.
Aliteswa, alionewa Bwana Yesu kwa ajili yangu. Aliteseka na kudhihakiwa ili tukombolewe. Aliteswa, alionewa Bwana Yesu kwa ajili yangu. Aliteseka na kudhihakiwa ili tukombolewe. Ni Yesu.
Inasadikika na tovuti mbalimbali kuwa katika karne ya 19 wasomi wengi walipinga kanisa la Mtakatifu Kalvari ambalo maarufu kama Goligota kuwa si mahali aliposulubiwa na kuzikwa Yesu mnamo mwaka 1842. Otto Senius, mwanasayansi huyo, alisema kaburi la Yesu lilikuwa nje ya Goligota. Kwa hiyo Goligota ni mahali ulipowekwa mwili wa Yesu baada ya kutolewa msalabani. Hivyo wasomi walitengeneza kaburi kwa kukata mwamba huko nje ya mji wa Yerusalemu ambalo lilifunguliwa mwaka 1867 na baadhi ya watu wanapasujudia kama mahali alipofanyika mazishi ya Yesu na ufufuo, lakini hilo sio halisi bali limetengenezwa kwa mfano. Na hapo anasemekana kwamba ndio sehemu ambayo alilazwa Yesu, lakini hili sio kaburi la Yesu, wametengeneza kwa mfano wa kaburi la Yesu. Kwa hiyo kama yani wametengeneza kwa ajili ya kupotosha tu watu. Na ukiangalia pembeni ya hilo kaburi kuna hilo bango ambalo limeandikwa he is not, ni kwamba yeye hayupo hapa, amefufuliwa, lakini ile sio kaburi la Yesu, ni mfano wa kaburi la Yesu. Yeah, tuko pande za Jerusalem kama unavyoona Mfalme King Solomon. Yeah.
I'm Junior Talent Tanzania Rider Mix and Cycle. Yani ya na hili pango la Sedekia la Mfalme Suleiman ni moja kati ya maeneo ya kuvutia hapa Yerusalemu Israeli. Ni pango ambalo lilijengwa na mawe kipindi cha, au tuseme ni hekalu lilijengwa kipindi cha Mfalme Suleiman katika hapa mji wa Yerusalemu Israeli. Na ni pango kubwa sana, yani ukipita kwa chini lina urefu kama urefu wa viwanja vile vya mpira. Ni mji ambao upo chini kabisa yani. Hadi unatisha ni ukiona humu ndani, da sio poa. Ni sehemu kubwa sana yani. Ya sasa nenda katika historia ya Suleiman. Suleiman ni kijana mfalme aliyempenda Yehova na alifuata ushauri mzuri wa baba yake Daudi, mfalme wa Israeli. Mungu alimjia katika ndoto Suleimani na kumuuliza, ungependa nikupe nini? Akajibu, mimi ni mchanga sana na sijui kutawala, basi nipe hekima ya kutawala watu wako vizuri. Yehova akasema, kwa sababu umeomba akili, wala sio maisha marefu, wala sio mali, nitakupa akili nyingi kuliko watu wote, lakini nitakupa mali na utukufu pia, ingawa hukuomba. Na wakati wa utawala wake maisha yalikuwa mazuri na watu waliishi vizuri, lakini Suleimani alioa wanawake wengi sana nchi tofauti. Mwishowe wake zake walimgeuza akaanza kuabudu miungu wengine, kitu ambacho kilimchukiza sana Mungu. Mungu akasema, nitakunyang'anya ufalme na nitampa Yeroboamu mwana wa Suleimani. Mwisho wa siku Suleimani alipojua kwamba Yeroboamu mwanaye atakuja kuwa mfalme, akataka amuue. Hivyo Yeroboamu akatoroka akaelekea Misri. Mwisho wa siku baada ya Suleimani kufariki, Yeroboamu akarudi Israeli na akawa mfalme wa Israeli. Ya, imekuwa ni tofauti sana. Watu wengi sana wanaamini kwamba Yerusalemu Israeli, kwa sababu ni sehemu ambayo alizaliwa Yesu na maajabu mengi yalitokea, kwamba Israeli kuna Wakristo wengi sana, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Hata mimi pia nilikuwa naamini hivyo, lakini baada ya kuja Israeli nikajaribu kufuatilia kitu na kuchunguza, maana nimeishi Israeli mwaka mmoja lakini sikufanikisha kuliona kanisa mpaka nakaribia kuondoka nikaenda Yerusalemu ndo nikaona makanisa ya Kristo mengi, na nilipouliza kwa sababu gani, nikaambiwa kwamba Yerusalemu ni mji wa Wayahudi ambako Wayahudi ndo wamezaliwa huko na ni sehemu yao. Lakini mwisho wa siku Bikira Maria pia naye alikuwa Myahudi, akazaa mtoto. Anasema kwamba mtoto wangu ni mtoto wa Mungu, ambaye watu wanamjua Bikira Maria kwamba huyu ni jirani yetu anakaa pale. Alafu yeye azae mtoto anasema ni mtoto wa Mungu, wakati wao Wayahudi wanaamini kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu. Sasa iweje Yesu yeye aseme kwamba ni mtoto wa Mungu? Na wanasema yale maajabu ambayo wanafanya Yesu wao waamini, kwa sababu kwamba Wayahudi kama Wayahudi kuna kitabu ambacho ukisoma unaweza kufanya maajabu kama yale ambayo wanafanya Yesu. Kwa hiyo wao hawamuamini kabisa Yesu Wayahudi. Lakini pia huko Yerusalemu kuna Wakristo, Waislamu na dini zingine, lakini miji mingine yote hamna Waislamu wala Wakristo, wamejaa Wayahudi tu ambao wana vinywele viwili. Kwa hiyo wanaamini Mungu wao, na hii ndio sehemu ambayo Wayahudi wanamwamini Mungu wao. Yaani sehemu kubwa ya makumbusho ya Wayahudi ni hapa.
Yes, kama unavyoona ule ni ukuta ambao Wayahudi wote wanakuja kusali katika ukuta huu hapa na kuabudu. Yani Jerusalem Israeli hapa. Historia ya ukuta huu inasemekana kwamba ni ukingo wa magharibi wa Kiebrania na Koteli ya Malawi. Ni pia unaitwa ukuta wa kulia katika jiji la kale la Jerusalem. Ni mahali pa sala na safari kwa Wayahudi. Ni mabaki tu ya hekalu na pili. Yani ili tuseme ni mabaki ya hekalu la pili la Kiyahudi ambako linafanyika utakatifu pekee na Wayahudi wa kale, yani ambako huu ukuta uliharibiwa na vita ya Wayahudi na Warumi. Kwa hiyo ndio ilitokea vita ambao ikapelekea ukuta ukaharibika, ambako ilikuwa mwaka wa 70 kabla ya Kristo. Mwaka wa 70 imethibitishwa na jadi historia hii ya karne ya pili, ingawa sehemu zake za juu ziliongezwa kwa siku za baadaye. Kwa hiyo zile sehemu za juu kama unavyoona pale mistari ile kama 10 na ngapi ile ya juu iliongezwa kwa siku za baadaye. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Waislamu, Wayahudi wote, ni sehemu ambayo Wayahudi wote wanakuja kuabudu na kumsalia Mungu wao. Ndio hapo.
Na ukuta huu uliongeza kwa juu kwa sababu ni ukuta sasa ni sehemu ya ukuta mkubwa unaozunguka dome ya Kiislamu ya mwamba wa Muislamu Al-Aqsa. Wayahudi wa Arabu wamekuwa wakichanganya udhibiti wa ukuta na mara nyingi haki ya kupata hiyo. Mgogoro huo umekuwa mkali sana tangu serikali ya Israeli ilichukua udhibiti kamili wa jiji la kale baada ya vita ya siku 6 ya Juni 1967.
Na unaona hapa ni Wayahudi wakiwa katika maombolezo yao.
Kwa ukuta huo ndo
Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video ili kupata taarifa zingine, video za Sodoma na Gomora na Dead Sea na makumbusho yote kwa ujumla.
Kwa hiyo ndio sehemu yao ya makumbusho ambapo wanakuwa wanasali hapa Wayahudi kama unavyoona.
When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. I'm not worried about a thing, 'cause I know
Na hii ni Dome of Rock, ni dome ya Kiarabu katika jiji la Yerusalemu iliyojengwa na Al-Arab karne ya 7 na ni kongwe na ni ya kale iliyofahamika kama Qubbat Arabi, kwamba ni makumbusho ya Kiislamu katika mji wa Israeli. Subscribe.